Of late nimeanza kuona ka trend kameanza kukua hapa TikTok, na haka ka trend kanapromotiwa na wamama, na wamama wameanza kutukana wamama wenzao ambao hawana watoto. Munaita watu tasa kwa comment section, especially, na siogopi kusema, Lakeside women. Munatukanana sana. Mtu akitaka kutukana Recho anamuita tasa, sijui nini. Munajua ni Mungu anapeanaga ni nyinyi? Munajua ni Mungu ananyang'anyanaga? Cindy, do you know God can take that son of yours? Mwenye alikupatia huyo mtoto, do you know he can take him away? And do you know there is nothing you'll do? How would you feel if he took him away? The God who gives is the God who takes. Na anaweza chukua anytime. Wachageni kuona kama watu wengine wako nyuma kwa sababu wewe umezaa, ama watu wengine ni kama wamelaaniwa na kwa sababu wewe umezaa na hao hawajabarikiwa na mtoto. Mungu anapeanaga. Wacheni kuita watu wajane. Anaweza akakunyang'anya huyo mwanaume unajiringa na yeye. Anaweza hata akafanya watoto wako wakuwe orphans. Anaweza kuchukua awache watoto wako wakiteseka miaka yao yote. Wacheni kukejeli Mungu, wacheni kukejeli kazi ya Mungu. Na nime
Hello good people, karibuni sana guys. We, that is Githaiga talking about those women, wale wa mama wa pale TikTok. And guys, it's very very sad kuona mtu anakaa chini anamuongelea mtu kama Recho, anamuita mjane, yani anakaa pale anasema ati Recho ni tasa. Imagine mtu anakaa chini akijua ile hali Recho amekuwa nayo, all the struggle, okay guys, for sure kuna vyenye Otuoma akiwa na hiyo hali yake angekuwa amemzalisha Recho, ha? Na saa hizi guys, let me tell you, mambo zingine hata watu wanafaa wafikirie, okay? Mnaona hali yenye Otuoma alikuwa nayo. Sasa wewe unafikiriaje angeweza kumzalisha Recho na hiyo hali yake, alafu unamuita tasa? Guys, sijui kama watu huwa wanaelewa maneno zingine ziko na maana gani ama ziko na uzito mgani. Like kuita mtu tasa, unamuita tasa, that means unamaanisha haezi zaa. Mm? Ni kama wewe ni daktari, hata ni kama wewe ni Mungu. Guys, acheni niwaambie, sometimes you can think like okay, kuna content, okay? Watu wa pale TikTok, kuna content, watu wana create content, okay? You can think uko pale una create content ama unatafuta pesa, but upate ile pesa yenye unatafuta, hata unaweza ipata hiyo hiyo time, lakini hiyo pesa haitaikusaidia kwa maisha yako. Hiyo pesa hata unaweza ipata ikuwe inasaidia watu wengine, okay? Hiyo pesa unaweza kuwa unaipata inaingia kwa mfuko yako, lakini inaingia kwa ile mifuko yenye iko na mashimo, yaani hujui hizo pesa zinafanya ni nini ama zinaenda aje, okay? Hiyo pesa inaweza kukuweka a good life saa hizi venye unaona, but baadaye mwishowe utakuja kulia, utakuja kuregret, okay? Mungu amekupatia huo mtoto venye tu Githaiga amesema. Mungu amekupatia huo, amekubariki, amekupatia hiyo zawadi, okay? Huwezi jiuliza mbona Mungu amekupatia huo mtoto na mbona hajampatia Recho, okay? Unakaa chini unafikiria na unatafakari, okay? Recho si kusema haezi zaa, najua tu hata akitaka saa hizi atazaa, cause yeye najua si tasa. Shida yake ni ile tu bwanake alikuwa mgonjwa, okay? Na hangeenda kutafuta mtoto huko nje, ndio sasa msiseme ati sio tasa. Mm? Hangeenda. And guys, hizo matusi zenye saa hizi, Cindy, unaona hiyo mdomo yako itakuja kukupeleka mahali pabaya guys. Na kuna mtu alisema hapa namwishia Cindy mambo mabaya. Si ati namwishia mambo mabaya guys, sometimes acheni niwaambie, kuna ile respect, heshima, kuna heshima mtu wangu, mm? Kuna heshima like, yani unaweza simama aje, unaweza kaa aje hapo ufungulie mzazi wa mtu life, yani umtukane ni kama yeye ni mtoto wako, ati venye wewe ulitombwa ndio nilitombwa. Na guys, Cindy sijui ako na miaka ngapi, anamtukana like mama Hannah Benta ni mtu I think she's almost 40 years. Mm? Na anamtukana kama yeye, hata najua maybe amefikisha 40. Anamtukana kama yeye na ni mzazi wa mtu, mama ya mtu. Mm? Hata kama alisema yeye ni mchai, sometimes mambo zingine heri tu kunyamaza. Mm? Si yani kuokota mtu na mzazi wake, it's very sad. Ye mwenyewe unasikia hata hapendi mambo za TikTok. Hata ungesikia that vizuri, that statement, ungesikia vizuri huyo mama hapendi hiyo ujinga ya TikTok, lakini bado unaenda kumwattack. Mm? It's.
Very very sad. It's very sad, like wale watu wenye wanasema hey, Recho ni mjane, mnamsema mambo mabaya. Like guys, acheni niwaambie the pain Recho have gone through. Hakuna, let me tell you, kuangalia mgonjwa sio kitu rahisi. To be a caregiver for years, it's not si kitu rahisi. Like as in, yani ule mtu mwenye unampenda, the love of your life, unamwona akistruggle. Unamwona kila siku, yani wewe ndio unampanguza mate, unampeleka kwa choo. It's not easy. Acheni Recho tu akuwe na that time for mourning. Pole pole amourn bwanake, bwanake arest in peace na apate amani. And guys, unaona Mungu huwa anapea mtu kitu at the right time, okay? Ni time yake ya kupewa mtoto bado haijafika, lakini itafika. Lakini itafika. Na kama Mungu hajamjalia kukua mtoto, kunini mtoto, si lazima. Unajua sometimes hata inakuanga wili ya mtu. Unajua kuna watu wenye wamekaa na hawana watoto, yani wako na hivyo na wanafurahia ile maisha. So kuita mtu ati muite mjane na yeye maybe hata mwenyewe for the time being hataki mtoto, okay? Si vizuri, it's not fair. Matusi zingine ni ujinga, ni ujinga, imagine. Alafu hiyo mdomo yenye iko na mtu kama Cindy, hiyo mdomo yake guys, venye tu aliambiwa, nilisikia watu wengine hapo wanamwambia Cindy, chunga hiyo mdomo. Nilisikia the guy called Peter Kioi akimwambia Cindy, acha hiyo mdomo yako, hiyo mdomo yako itakuua. Utakufa, utakufa vibaya, utakufa vibaya sana. Lakini hakusikia. Hakusikia, Cindy hakusikia. So it's very very sad. Na mimi kitu yenye naomba Mungu tu siku moja, Siku moja tu amchape tu kiboko, si sana, amchape tu kiboko ndio asikie venye watu huwa wanasikia ile uchungu yenye watu huwa wanasikia ile time wanawatukana ama ile time yenye anawadhalilisha. So si ati namtakia mabaya, siwezi mtakia mabaya, but sometimes nasemanga, unaona mtoto akikosea achapwe tu kiboko kimoja ndio ajue anakosea, ndio anarudishwa njia. Anapelekwa kwa ile njia yenye inafaa. So me guys, kitu yenye naweza taka kusema, tafadhali acheni tuangalie tu roho za watu wengine. Let's be kind. Acheni tukue kind, acheni tukue watu wenye wako na roho ya kujali watu wengine. Na kufeel. Maybe kama ni uko in that situation ya Recho, unaweza taka watu wakuja wakuambie hivyo? Huwezi taka. Okay? Na kama hujai kufiwa na mtu, hebu acha kuongea mambo ya ati sijui mjane. Kama hujai sikia uchungu ya kuachwa na mtu mwenye unapenda, Inakuanga very painful, inakuanga very sad. So mimi nasema may Otuoma rest in peace, na Recho Mungu ampatie amani. Saa hizi watu wengi sana wako pale wanamtroll, wengine wanamchukia bure. Mungu amsaidie. And Githaiga, thank you so much, yani cause umeongea in behalf of many, okay? And you have talked the truth. Saa hizi unaweza kuwa uko na hii kitu, kesho yake my friend, Mungu akunyang'anye. Utasema nini? Na ulikuwa pale unabully watu. It's sad. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye and much love.